Waziri wa Madini Doto Biteko ametoa miezi 2 kwa mgodi wa dhahabu wa RZ uliopo katika kata ya Nyarugusu wilayani Geita kuhakikisha wanakamilisha maagizo ya serikali ya kuzijengea nyumba familia mbili za marehemu Lomoda Hangwa na Mtanga Kasindye waliokuwa wafanyakazi wao. Hangwa na Kasindye walipatwa na umauti Machi 15 mwaka 2017. Hii ni baada ya kudaiwa kunaswa na umeme wakati wanatekeleza majukumu yao ya kila siku katika mgodi huo. Esther Sumira ana undani wa taarifa hiyo.
Malalamiko ya ndugu wa marehemu juu ya kuchelewesha kwa nyumba hizo kwa zaidi ya miaka 2 sasa yanamnyanyua waziri wa madini hadi katika mgodi wa RZ kujua sababu za kutokamilisha ujenzi wa nyumba hizo.
Sasa kwa nini mnachukua muda mrefu? Lakini nyie hela ya kuchimba pale mnayo, hata kama ni kidogo kidogo. Nyumba moja huwezi kuijenga kwa miaka 2, wewe ni kampuni, unless tukupe jina jingine kabisa.
Meneja mgodi wa RZ amesema sababu za kuchelewesha ujenzi wa nyumba hizo ni kwa sababu ya kusimamisha uzalishaji kwa muda mrefu na hivyo mgodi kutokuwa na fedha za kujenga.
Kwa sasa tumeanza kidogo kidogo kujihusisha na shafti pale kuendelea uchimbaji kutoka Oktoba ambao una urefu wa mita 70.
Hapa Waziri Doto Biteko akatoa maagizo kwa mgodi.
Kama mnachelewa basi tusimamishe shughuli kwanza, mkamilishe kujenga, alafu baadaye ndio muendelee kuchimba, kwa sababu kwa kweli wale familia walipoteza na ninyi mnalijua hilo.
Nimetembelea moja ya familia ya marehemu Lomoda Hangwa aliyeacha watoto watano na mjane ambayo kwa sasa inalelewa na mama mzazi wa marehemu baada ya mke wa marehemu kuolewa na mwanaume mwingine miezi 2 tu tangu mume wake afariki dunia.
Alikuwa anaenda kufanya kazi, analeta mahitaji watoto, tunapata mahitaji, mimi mama yake na watoto wake pamoja na wadogo zake. Maana ilikuwa kwamba ameajiriwa kule kwa Wachina, amalizie ananili, akipokea nijengee nyumba. Wanasemaga mipango sio matumizi.
Sasa mama huyu anategemea misaada kutoka kwa Wasamaria wema kuwalea watoto wa marehemu. Esther Sumira, Azam News.